So yeah, nadhani utakuwa umefanya kazi na wasanii wengi sana ikiwemo mimi hapa.
Ndio, ndio. Yeah.
So
Nasumbua sana kurekodi.
kitu gani ambacho kinakukataga sana ukiwa unarekodi na msanii? Natamani kama ungenitajia wawili wakubwa. Yaani unajua kabisa ni huyu huyu ananikata, huyu yani ananikata huyu nikifanya naye kazi.
Hamna.
Yaani sio kwa ubaya, lakini in a funny way.
Yeah.
Natamani nisikie hivyo kwa sababu ya changamoto zipo kazini bwana.
In a funny way. In a funny way bwana, mimi sio mwongo. Mimi sio kwamba sipendi, ila tu ni kitu fulani huwa kinatokea na huwa nakipenda kwa sababu pia ndo kinasababisha tunapata vitu vizuri. Mimi nikirekodi na Maua Sama ni watu wa kubishana sana. Yaani session ya masaa 6, masaa 4 ni tunabishana, masaa 4 ndio tunafanya kazi. Lakini at the end of the day lazima tupate kitu kizuri, na ni msanii ninayempenda, ni dada yangu na mheshimu. Yeah. Lakini kwenye kazi lazima tubishane sana kwa sababu Maua ni msanii fulani hivi.
Sasa mbichi
Mnavyokuwa mnarekodi naye anakuwa na vitu pia, ana vitu vyake pia.
ana vitu vyake.
Kwa hiyo mnavyokuwa mnachanganya pale mnakuwa sasa kuna sehemu labda mtafika, wewe unaona hiki hapana, yanaona hiki ndo unyama.
Wow. Kuna mwingine? Nataka nisikie kwa upande wa kiume.
Mwingine wasanii wa kiume. Ai bwana, kurekodi noma sana. Kurekodi na unajua mimi pia nishafanya kazi na platform. Yeah, nimefanya kazi nyingi sana lakini ni kazi moja tu ambayo tulikuwa tumeacha so far. Ilikuwa inaitwa Mapepe. Kurekodi na platform pia ni changamoto kubwa sana. Kwa sababu naye ni mbishi pia.
Okay.
Tena yule ndo mbishi sana. Yaani yule mpaka kuna muda mnaweza mkanuna kabisa mkakaushiana, lakini at the end of the day mnakubaliana kitu kinatoka.
So, wewe unahisi kati ya msanii na producer nani anakuwa anaona kitu ambacho kitakuja kuwa kikubwa mbeleni?
Mbeleni.
Yaani wewe una maoni yako na mimi nina maoni yangu, lakini nani anakuwa na maono makubwa kwamba hii ndio unyade hii?
Sasa mara nyingi sana mtu ambaye anakuwa na execute kile kitu anakimalizia, mara nyingi ndo anakuwaga kama ana final vision, which is obviously anakuwaga ni producer.
Producer.
Kwa sababu msanii unaweza ukawa pia umekuja una mashairi yako, una nini, lakini producer akakubadilisha akakutengenezea. Ambao sio umekuja hapa unataka uimbe reggae, lakini producer akwambia achana na reggae tu, hii nyimbo hii ukiimba R&B itakuwa noma.
Yeah.
Ukajikuta imebadilika imeenda huko. Yeah, kwa hiyo obviously nafikiri ni producer.
Sawa sawa.
Yeah.
So
ST Bongo, nyumbani kwanza.